Bwana, kwa namna ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba wanapambana kufanya sajili zao ni kwamba huenda msimu ujao ukawa ni msimu mgumu kabisa kwa vilabu ambavyo vitakutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Na leo nipo na tetesi ama nipo na taarifa za usajili kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na leo tumeenda mpaka kule kunako klabu ya Al Hilal Omdurman ambayo inafundishwa na kocha Mkongomani Florent Ibenge. Na wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamekwisha kupiga hodi pale na miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vyema kabisa kunako klabu hiyo ndiyo wekundu wa Msimbazi Simba wanamhitaji, na huyu si mwingine ni Captain El Capitano huyu Abdulrahman, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vyema kabisa kunako klabu ya Al Hilal Omdurman. Na ni kwamba inasemekana kwamba Simba katika kuhakikisha inaboresha kikosi chao msimu ujao inafanya mazungumzo na mwamba wa Al Hilal Omdurman. Taarifa kutoka vyanzo vya karibu zinaeleza kuwa wekundu wa Msimbazi Simba wako kwenye mazungumzo ya chini kwa chini na mshambuliaji hatari wa Al Hilal Omdurman na timu ya taifa ya Sudani. Na hapa huyu si mwingine ni Mohamed Abdulrahman, nyota huyu mwenye kasi, umakini mbele ya goli na uzoefu wa kimataifa, anatajwa kuwa kwenye rada za wekundu wa Msimbazi Simba kama sehemu ya mipango ya ukabambe ya kuongeza makali kwenye safu ya ushambuliaji. Na kikwazo ninachokiona kwa mchezaji huyu ni swala la umri, kwa sababu Abdulrahmani kwa sasa ana umri wa miaka 31, kitu ambacho mpango wa Simba ni kuwa na kikosi chenye umri wa kati kwa ajili ya mpango wa muda mrefu. Japo umri sio kitu cha msingi sana, lakini performance ya mchezaji kama tunavyojua kwa timu zetu za hapa nchini Tanzania wamekuwa na tamaduni za kuwapa wachezaji miaka miwili katika mikataba yao. Kwa hiyo unaona endapo wekundu wa Msimbazi Simba watamchukua mchezaji huyu na kumpa mkataba wa miaka miwili, basi sio mbaya, kwa sababu miaka miwili Abdulrahman hivi sasa na miaka 31, miaka miwili ikipita tayari anakuwa amefikisha miaka 33, ambayo kimsingi ni miaka ambayo pia mchezaji anakuwa na uwezo pia wa kukipiga. Na ukiangalia pia ubora wa Abdulrahmani, hilo halina shaka kabisa. Na hii ni kutokana pia na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutokuwa na makali yake hasa katika eneo la ushambuliaji. Limeonekana ni eneo ambalo halina uhatari kama ilivyozoeleka katika misimu ya hapo nyuma. Wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakisuasua sana hasa katika eneo katika suala la upachikaji wa mabao, na ndilo eneo ambalo tunaweza kusema liliwakwamisha kunako fainali ya kombe la shirikisho, kwa sababu tunaona walikuwa wanapata nafasi nyingi, lakini walikuwa wanashindwa kuweza kuzitumia nafasi ama walishindwa kabisa kuamua mechi. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wanaamua kuwachukua sasa wachezaji ambao wana uzoefu kimataifa, lakini pia ni wachezaji ambao wana viwango bora kweli kweli. Captain huyu wa Al Hilal Omdurman, na dili litakuwa jepesi sana, unaweza ukasema hivyo, kwa sababu mchezaji huyo bana anafikia tamati msimu huu katika mkataba wake. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba itakuwa ni rahisi kwao kuweza kumsajili mchezaji huyu, kwa sababu watamchukua kama free agent, kwa sababu isingekuwa ni rahisi sana Al Hilal Omdurman kufanya nao biashara kama wanamhitaji mchezaji wao aendelee kubaki. Kama tunavyojua ni kwamba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinatumia pesa ndefu sana kwenye suala la kusajili, lakini pia kwenye suala la kuwapa mikataba mipya wachezaji wao. Bwana, hizo zilikuwa ni tetesi kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na Abduli Rahmani huyu Muhammad ambaye anakichafua pale kunako klabu ya Al Hilal Omdurman. Lakini cha msingi kwa wale ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Ukishabonyeza tu moja kwa moja unakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na sisi kazi yetu tu ni moja, kuhakikisha zile tetesi zote za usajili ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari tunakuwa tunakudondoshea hapa na wewe unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Mpaka kufikia hapo bana, mimi.